Hapa itakayopita ndoa. Sijui ya Mungu mengi, hatuwezi jua. Lakini ilivyo tuliambiwa pete ikishavishwa leo mpaka wiki inayofuata ndoa, mpaka leo kuna nini tena? Msuguano upo pale.
I say. Wewe kwa hadi makuzi yako uliwahi shuhudia ndoa ya namna hii, utofauti wa umri mkubwa kiasi hiki?
Hapana, sitaki niongee uongo. Ndoa za umri mkubwa zipo wengi tu. Yaani unaweza ukakuta sasa hivi kwa mfano naweza nikasema wanaume tunasema kama ni wachache kuliko wanawake. Wanawake tuko wengi. Lakini ndoa zinazopishana, mtu na mwanamume kazidiwa miaka 5, miaka 6, miaka 7. Kwa yani ile labda mwanamume ana miaka, narudia tena, mwanamume labda ana miaka 46. Si umenielewa? Mwanamke unaweza kuwa na miaka 50. Ina maana ndani ya miaka 4 sio mingi, nikimaanisha ndani ya miaka 4 mimi nikiwa mdogo ndio labda tufanye na miaka 50. Anayenioa mimi sasa hivi hapa, mimi si mjane, anayekuja kunioa mimi sasa awe na miaka 46. Sawa? Mimi naweza nikaolewa naye kwa sababu mimi ndani ya miaka 4 sina uwezo wa kusema nitaingia jikoni nimkoroge uji yule mwa miaka 46 ni mdogo wangu, nimkoroge uji nimnywishe, sitaweza. Wote ni watoto. Si umenielewa hicho kipengele?
Umerudi nyuma kidogo kama enzi za utoto utoto.
Ehe. Yaani nimerudi mimi nyuma, ni mdogo sasa. Mimi nina miaka 40, yani tufanye sasa tumepishana miaka 4. Mimi ndio nishazaliwa na miaka 4. Nimesimama na miaka yangu 4. Mwenzangu ana miaka mingapi? Mimi nimepishana naye, mimi na miaka 6. Si umenielewa? Mwenzangu ana miaka 4. Sawa. Miaka 6 sitakuwa na uwezo wa kukikilika niingie jikoni, niwashe jiko, nimkoroge mdogo wangu uji, nimnywishe, yani nimuandae, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wote ni watoto. Kwa hiyo ina maana tunalingana, tuna gepu dogo sana ambalo tumeachana. Ila halina shida.
Kama kucheza mnacheza pamoja.
Nimekwambia hivi miaka 6 na miaka 4 ina maana sio mbali sana. Si umenielewa? Miaka 6 kupishana kwa miaka 4 sio mbali sana. Hakuna mtu anaweza kajaji kitu kama hicho. Hakuna. Lakini miaka 60 sawa, uje ukutane na mtoto wa miaka 20. Mimi si 27, mimi naenda na 20. Sawa. Miaka 40. Jamani, tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Uwezi ukamkalia mtoto wa mwenzio kwenye mazingira magumu kama hayo. Ni kumuumiza mtoto wa mwenzio. Ni kumbananisha na maisha yake. Sio siri. Hata kama mtoto ni tamaa, lakini hata na wewe naye mtu mzima jiongeze. Ungekuwa wewe mwanao, shilingi na pande hizi mbili. Ingekuwa wewe mwanao ungelizika? Ungelifurahia hilo? Mimi binafsi kama mzazi siwezi kulifurahia. Ndio maana namshangaa yule mzee kumwona ghafla kachenji. Unajua nilichoka kwanza, ibidi nicheke kwa kasema maisha haya. Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema.
Maisha mjini haya.
Haya ni maisha mjini ya kidunia.
Bila shekeli huwezi kuishi.
Ndio maana yake. Habari ndio hiyo.
Aisee, mamangu umenirudisha mbali kidogo. Mpenzi mtazamaji, tupo na mama yetu hapa bwana. Anaongea maneno yale ambayo yanafikirika kabisa kwamba tumerudi hadi nyuma hadi utotoni, akatupa na mfano kabisa kwamba hii kitu haiwezekani bwana. Okay, umesema kwamba haijawahi kutokea wakati wa makuzi yako kushuhudia ndoa ya namna hii yenye urefu kama hii.
Sijawahi kuona. Umri upo ndo kama ulivyosema wa Mtume Muhammad kuoana kwa umri huo. Mtume mdogo, bi mkubwa wake alikuwa mkubwa mkewe. Lakini bado ile gepu haliku kama la huyu, huyu limepitiliza.
Mtume Muhammad alikuwa na miaka mingapi?
Kitu kama 25 hivi.
Na Bi Khadija
Kama miaka 40. Kitu kama hicho.
wamepishana kama miaka 15.
Sio mbaya.
Okay.
Sio mbaya.
Na mfano huo ndio umekuwa ukitumika sana.
Kwenye kidini kwamba mbona fulani alifanya hivi. Sawa, lakini huyu kapitiliza miaka 40. Mingi sana.
Okay, sawa.
Malalamishi kama haya yamekuwa mengi sana, especially kwa sisi vijana. Tumeonekana kwamba sisi vijana tunapenda sana kitonga. Sisi vijana tunapenda sana mamama ambayo yanajiweza, mamama wajane, kama ambavyo watu wengi wanatuataki. Na hii inadhihirisha wazi kabisa. Nadhani wewe mwenyewe unaona, unaweza kuona kwamba kwa sasa hivi vijana sisi sijui tumekuwa na nini. Unaona tatizo liko wapi? Vijana tunakuwa hivi.
Yaani tatizo kubwa jinsi ninavyoliona mimi, vijana kuto kujituma. Vijana kutaka maisha mazuri, kuto kujituma. Wanapenda mteremko kweli. Tunawaona sisi ndio wazazi. Na ndio maana narudia tena, wataniwia radhi kwa hichi nitakachokiongea. Kama nitakuwa nimekosea basi watanisamehe. Watoto wa kiume wengi wamekuwa mashoga. Watoto wa kiume wengi wamekuwa mashoga. Yaani watoto wadogo. Ushoga kuanza jana wala juzi. Enzi na enzi. Lakini enzi hizo ukioneshwa yule mwanamme shoga, kwanza ni baba mtu mzima ambaye anajitambua kabisa. Unasema yule mzee na jamani, kwani anafanya vitu kama hivi? Yaani kwanza mtu unashangaa. Alafu inakuwa kama ni faraga fulani mpaka limetoka nje. Basi ina maana limekuwa sasa tena limeathiri mpaka watu wameamua kuongea. Lakini sasa hivi vijana wanajianika wenyewe. Wadogo wadogo, watoto kuanzia miaka 15, 20, 30, 27 ninayoongea huyu mtoto huyu. Ndio vijana sasa hivi dimbwi lingi la mashoga. Wanafanya na mapati. Sasa hivi ukisikia happy birthday hiyo, happy birthday hiyo mama, ukienda huko ndio unawakuta sasa wamejazana kama wote. Kwa hiyo haya yote kuto kujituma. Hivi mtoto wa kiume unakubali vipi mwanamume mwenzio akakufanyia mke ndani? Una simanzi ya nafsi? Huna huruma na nafsi yako? Kwa nini kwa wewe mwanaume? Kwa nini ukakubali? Haya yote yanasababishwa na nini? Tamaa. Tamaa ambayo bila kufanya kazi. Kuwa na tamaa, pambana. Hivi mtoto wa kiume mwenzio atakugusa? Narudia tena, unataka kiatu kizuri, unataka gari nzuri ya kutembelea, unataka nyumba ya kifahari. Mwanamume mwenzio anakupangia. Sikasha beba madhaifu yako na mapungufu yako. Anakuzalilisha, maana kule ni kukuzalilisha. Kule ni kujiaibisha kabisa tena yani. Ndani ya familia. Ndio haya yanawatokea. Ukija tena upande wa pili, mtoto wa kiume unakuja kwa mama, tutoke kwa mwanamume mwenzio, unakuja kwa mama mtu mzima. Mama yule hujui mali yake kaichuma kwenye mazingira gani. Hujui mume kafa kwa ugonjwa gani. Leo unaenda kujiingiza kichwa kichwa. Ndio mnafupisha le maisha yenu. Inawezekana mtu ana gonjwa lake. Umeenda pale pesa unaila pesa na yenyewe inakula. Mnatafunana baina wewe na pesa. Nini faida? Kubwa na washauri vijana, jitumeni, pambaneni. Maisha yamekuwa sasa hivi kama gharika, watoto wa kiume. Tunaenda sasa hivi nusu kwa nusu, watoto wa kiume na watoto wa kike tunatumika. Sasa haya maisha, kuuliza unataka maisha mazuri. Maisha mazuri, pambana na nguvu zako. Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu amwachi mja wake hata siku hii moja. Utakosa kunywa chai asubuhi. Mlo wa Mwafrika ni milo yetu hii mitatu. Upate chai asubuhi, upate chakula cha mchana, upate chakula cha usiku. Mungu katika milo mitatu hii hawezi akakunyima mlo mmoja, sio kweli. La hasha, nakataa. Mimi shahidi wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu na mimi ni mwanadamu, na mimi napitia kwenye mapito kama hayo. Utakosa asubuhi, mchana utapata. Utakosa mchana, jioni utapata. Yaani huwezi siku nzima kutokula. Kutokupata riziki sio kweli. Mwisho wa picha Mwenyezi Mungu anaweza kukuongoza, nenda hata kwa jirani yako. Bwana mwenzangu umepika nini hapa? Bwana una 2000 bwana hapo. Hebu nistiri. Ili naye kesho atakuja kwako, atakuomba. Ndio maisha tunaishi kwa kutegemeana. Lakini sasa watoto vijana, watoto wa sasa hivi melaanika, natumia hiyo lugha, wanisamehe kwa kweli. Watoto wa kiume sasa hivi wamebadilika, wanapenda mtelemko.
Lakini ukweli
Wanapenda maisha rahisi. Wanayapenda mno maisha rahisi. Lakini yanawaathiri.
Yanawaathiri kwa kweli, na tunaumia wazazi tunapoangalia watoto wanavyoteketea.
Tulikuwa na mama bwana ambaye ni jirani wa kijana wa miaka 27 na bibi wa miaka 60. Anatoa ya moyoni, anaongea maneno mazito kidogo kuhusiana na vijana, sisi tufanye nini ili tuweze kuepukana na yale ambayo yanatusibu. Tumesha litizama hili. Limeshangaza watu wengi, wamejiuliza, na niliwahi kupigiwa simu, nilikwambia kipindi kile kwamba niliwahi pigiwa simu kwamba kuna mama alikuwa akilalamika kwamba hili lipo na hili limeweza kumtokea mwanangu, na mwanangu mimi amependwa na mama ambaye amezaliwa mwaka 74, 1974, na yeye amezaliwa 94, kijana. Haya mambo yapo. Unahisi kwa hili limeweza kuwaibua watu wengine ambao walikuwa wamejificha?
Yapo, kwani hayapo? Yapo, wako wengi tu. Watu wanatumia pesa zao kwa kuharibu watoto wenzao, wako wengi. Sio kwamba huyu ndo wa kwanza, huyu ndo Mungu kamwanikisha tu. Lakini wale wanaojificha chochoroni wako wengi. Wako wengi, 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 wengi. Na si wa mama, hata mababa nyie pia. Kuwachukua watoto wadogo kwa rubuni, PDG linaitwa lile. Ina maana ukishaitwa PDG, si PDG wenyewe wanaliita watoto wa mjini. Wanaenda kukuchuna. Wanakuchuna, wanakuchuna. Si kwamba sisi wa mama, hata nyinyi wa baba kadhalika. Wapo wazee wana miaka 70 anaenda kumchukua mtoto wa miaka 20, wa miaka 15, sijui ana mtoto anaenda yani hata yani kwa kweli inasikitisha. Sio siri. Sio kwa upande wa mama, hata mababa wapo. Tusimamie pande zote mbili, tusiegemee upande mmoja. Tukaonekana sisi kama vile ndio kweli tumefanya kitu cha ajabu sana.
Wanaume tupo wengi.
Vibaya mno. Yaani mno. Kuliko hata sisi.
Lakini kwa upande wa wanaume imekuwa ni kawaida, kimezoeleka hivyo, lakini hii kwa upande wa mwanamke imekuwa kama inashangaza shangaza sana.
Inashangaza kwa sababu nilikwambia hivi, sisi wanawake tuna tofauti kidogo na wanaume. Kwa sababu nakutolea mfano. Tutapita hapo barabarani, wewe umeshikwa na haja ndogo. Utasogea pembeni pale, utasimama, utajisaidia. Mimi nimeshikwa na haja ndogo, nitaomba nyumba, niingie kwenye nyumba ya mtu, nigonge, nipige hodi, niingie ndani nikajisaidie. Pale tayari tofauti tosha. Kwa maana mimi sina uwezo wa kufanya kile unachokifanya wewe. Tuko tofauti kijamii. Na ndio maana hii imevuma sana kuliko angekuwa hata mwanamume ana miaka 100 katembea na mtoto wa miaka 30, wala usingeisikia.
Okay, sawa. Tupe neno moja bwana la mwisho kwa vijana, lakini pia kwa mama na kijamii zaidi. Nadhani kuna baadhi ya watu wanaweza kukutizama wakakuona kwamba ulichoongea ni kitu ambacho kipo sahihi kabisa, na nafurahi sana kuona kwamba unatutolea ni maneno ya kwenye Qur'ani kabisa ili uweze kutukumbusha bwana, kwa sababu tunajua tena watu ubizi unatusumbua.
Yaani mimi neno langu moja la mwisho, kwanza namsikitikia sana yule mzee, kama kweli kapewa pesa alafu kaamua kumtoa mtoto sadaka, imenisikitisha sana. Na la pili, mama kutokumuona kwenye zile sherehe, kama kweli labda limetokea lolote familia yake nini wamemweka kitako kumsema, mimi namsupport asimame na yeye kama mzazi kutetea haki ya mtoto wake. La mwisho kabisa, nawaomba vijana wajitume, waache kupenda mteremko. Mteremko una pande zote za kukuathiri katika maisha yako. Mteremko una changamoto nyingi za kuathiri katika maisha yako. Kwa mimi nilikuwa naomba vijana wangu wajitume. Nilikuwa naomba watoto wangu wapambane. Maisha yamebadilika na wabadilike. Iko hivyo. Hali kadhalika na sisi wa mama, wakati umefika turudi kwa Mungu wetu. Hakuna lilokuwa na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Kwa hiyo hata bi mkubwa wangu namuombea. Muombee mwenzio saba mara ngapi anakuambia? Basi na mimi namuombea, na waombea wazee wenzangu wote, turudi kwa Mungu wetu.
Okay, sawa. Nilikuwa nimelisahau hili Lakini pia yule mzee aliweza kukaa, aliweza kukutana na yule bibi wa miaka 60, akamuuliza umempendea nini mwanangu? Na majibu yake yalikuwa kwamba nimempenda na yeye kama alivyonipenda, nimempenda kama yeye alivyonipenda, na mimi namwahidi au nakuahidi mzee wangu kwamba hakutaweza kutokea chochote, nife anizike na mimi yeye afe nimzike. Yalikuwa ni maneno ambayo walikuwa wakizungumza baba na yule bibi. Watu wakasema da, yani ingependeza kama huyu baba angetoka na huyu bibi, lakini sasa la hasha, imetokea anatoka na kijana.
Ni kweli, kwa sababu yule babu na yule bibi ndo anaendana, sio yule mtoto. Inawezekana yule bibi wakati anaongea na yule baba ndo alikuwa anamtengeneza, na inawezekana siku ile ndo alipoa mzigo baba, biashara kakamaliza pale pale, nimemaliza.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Tulikuwa na mama kamili bwana, mtu mzima ambaye ametupa nondo ambazo sikuamini kama tungeweza kuzipata siku ya leo.